Mimi ninawapongeza sana kwa yote hayo. Lakini ni dhahiri kwamba kama nchi tunapaswa kuwa na jitihada zaidi katika kuongeza fursa za elimu na hasa katika maeneo ambayo bado hatujafanya vizuri sana, hususan katika eneo la ufundi stadi. Na hii ni kwa kuzingatia mwelekeo wa sasa ambao ni kujenga Tanzania ya viwanda, nchi ambayo uchumi wake unatarajia kujengwa kwa kutumia viwanda. Uimarishaji wa uzalishaji viwandani ni jambo ambalo linaweza kuipeleka nchi katika uchumi wa kati. Hivyo basi, rai yangu kwenu viongozi wa taasisi za elimu chini ya tume hii ni kuendelea kuunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya tano chini ya uongozi wa rais wetu Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kusisitiza ujenzi wa vyuo vya elimu na mafunzo ya ufundi, yani TVET, ili kukidhi uhitaji au hitaji kubwa la vijana wanaomaliza kidato cha nne. Tunapaswa kuwapa fursa ili waweze kujiendeleza katika fani mbalimbali za ufundi na hatimaye waweze kuajiriwa au kujiajiri, na hili litachangia katika kukuza uchumi wa nchi yetu. Hitaji hili la vyuo vya ufundi kwa sasa ni kubwa kuliko kipindi chochote, kwani mahitaji yapo na pia wanafunzi wameongezeka sana. Ndugu mwenyekiti, kupitia risala yenu nimepokea changamoto mbalimbali mnazokumbana nazo ambazo zinaathiri utendaji na usimamizi wa elimu katika taasisi zenu. Baadhi ya changamoto zilizotajwa ni za kiutendaji. Yapo mengine mliyoyasema ni ya kisera na kisheria. Kwa mfano, suala linalohusu kodi au leseni za biashara. Masuala haya yanahusu wizara yangu na wizara nyingine. Hivyo mimi nashauri liletwe rasmi kimaandishi ili liweze kuzungumzwa kwa mapana na wizara zote zinazohusiana na maeneo hayo. Nadhani hapa Wizara ya Fedha ina jukumu kubwa sana katika kutoa mwelekeo, kwa sababu wao ndio wanaosimamia masuala ya kodi. Lakini kwa upande wa wizara yetu kuhusu miongozo ya kiwizara na nyaraka mbalimbali, ikiwemo waraka unaoelekeza utaratibu wa kukariri, najua mnausubiri kwa hamu, au kuhamisha wanafunzi. Aidha, labda marekebisho ya mwongozo wa uundaji wa bodi na kamati za shule. Haya ni mambo ambayo naamini mtakuwa mnataka kuyasikia kutoka wizara inasemaje. Lakini vile kuna masuala kuhusu sheria mpya ya elimu. Ningeomba hapa tuwe na subira, kwani mchakato wa kubadilisha sheria huwa ni mrefu, lakini unahusisha wote.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.